Sema wana upya ndani ya Yesu Kristo. Na mimi nakubali kwamba ukimkubali Kristo unapata upya ndani yako, si ndio? Unakuwa kiumbe kipya. Nataka tusome pamoja vifungu fulani fulani ambavyo nimeviandika hapa, Wakorintho wa pili 5 kuanzia mstari wa 17. Inasema hivi: na hata imekuwa, si itakuwa, imekuwa. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Alright. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Alright. Yale ya kale upita na ukiyatazama unaona tu upya. Praise to God. Huoni mambo ya kale, unaona upya ulio nao ndani ya Yesu Kristo. Pia tumeandikiwa katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9 na kutuambia kwamba lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Alright. Hapa kuna kizungumkuti. Kuna mwili wa kufuatwa na roho ya kufuatwa, sio? Sasa upya ndani ya Kristo ni kubadilika kutoka kufuata mwili, alright, na kufuata roho anayekaa ndani yako. Alright? Sababu kama roho wa Mungu, basi roho, ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, mtafuata nini? Mwili unao, si ndio? Lakini sasa utaongozwa na nani? Yes. Utakuwa, ingawaje mwili unao, lakini mawazo yako na fikra zako ni za kiroho. Alright? Sababu tulipokuwa Yesu Kristo akiomba sema siwaondoi hapa. Unajua Wakenya wanafahamu kwamba unaweza kuwa na dual citizenship. Si mnafahamu? Ukiwa ni Mkenya, unaweza ukiwa ni Mkenya na uende nchi nyingine, unaweza kupewa uraia wa hiyo nchi, lakini bado wewe ni Mkenya. Alright? Kwa hivyo utakuwa Mkenya huko ukiwa Mwamerika. Na unasema mimi ni Mwamerika Mkenya. Sababu una double citizenship. Na sisi tulipotoka mbinguni, kama hamjui tulitoka mbinguni, eh? Alright? Mnajua hivyo? Yeah, tulitoka mbinguni. Tulipotoka mbinguni tukaja hapa duniani, hatukupoteza wakati ilikuwa katiba haijabadilishwa. Sasa niwaambie, katiba ya Kenya kabla haijabadilishwa, ulikuwa ukipokea citizenship ya nchi nyingine unapoteza ya Kenya. Alright? Alafu kukawekwa sheria, yeah, kwamba unaweza kuanzia sasa ukiapply, kama ulikuwa wewe uko raia wa Uingereza lakini ni Mkenya kuzaliwa, unaweza kuapply upya ukapewa citizenship yako tena, ile ambayo ulikuwa nayo uliokuwa umenyang'anywa sababu ya kwenda kuwa raia wa nchi nyingine. Alright? Sasa sheria hii ilipopitishwa ilikuwa tu ni wale ambao waliapply peke yao. Ikiwa huku apply ulibaki vile vile, lakini ulipo apply kwa sheria mpya ukapewa citizenship ya Kenya pia na ukaendelea kuwa citizen wa kule. Sasa hapa duniani pia ni hivyo hivyo, alright? Kupitia kwa Adamu tulipoteza citizenship yetu ya mbinguni. Alright? Lakini Yesu Kristo anasema unaweza kuapply sasa, sababu kuna njia imepatikana, njia mpya ya kuwa na kuwa hapa duniani na pia huko mbinguni. Hallelujah. Wangapi wameipata sasa? Sasa hivyo ndivyo tulivyo sisi ambao tumemkubali Kristo, tumeregeshewa tena citizenship yetu ya kimbinguni. Hallelujah. Praise be to God. Hiyo ni kitu ambayo yeyote anayesikia hili jambo kwamba kuna uwezekano wa kuregeshewa citizenship yake ya kimbinguni, akikubali ana apply. Hallelujah. Una apply kwa kumwamini Yesu Kristo. Hiyo ndio application. Unasema nimemwamini kwamba alivyosema naweza kupata citizenship yangu tena. Alright? Kwa hivyo ukishaamini hivyo, unamtafuta unamwambia nataka nipewe Citizenship yangu ya mbinguni tena. Praise to God. Hiyo ndiyo kuzaliwa tena. Oh. Alright. Sasa ukishapata citizenship yako ya mbinguni unakuwa umezaliwa tena, sababu originally ulikuwa ni wa huko ukapoteza. Sasa wazaliwa tena kule ulikotoka. Praise be to God. Hallelujah. Wangapi wameipata hiyo? Praise be to God. Sasa ni kitu gani ambacho kinatusaidia sisi? Lakini mtu yeyote awaye asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Umepoteza citizenship yako. Yes. Kwisha maneno yako. Wewe na mambo ya kimbinguni sahau. Praise be to God. Because you are no longer a citizen of that country. Sababu umekataa kupokea yule roho wa hiyo nchi. Hapa naipata jameni. Unaipata vizuri kweli? Praise be to God. Ni jambo rahisi sana. Pia tunaambiwa hivi ya kwamba Wagalatia 3:26 tunaambiwa kwamba kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Unaona sasa? Citizenship yako ikiregeshwa, unakuwa mwana wa yule mfalme mwenye citizen. Haleluya. Wewe hauendi kule kama mtumwa, ulitoka kule kama mwana wa Mungu, unarudi tena kama mwana. Vile vile mwana mpotevu. Alright. Alipoenda kula vyakula vya nguruwe, si kwamba hakuwa kwa babake, alikuwa tu ametoka kwao. Aliporudi aliregeshewa wanawake, akawa mtoto vile vile kama alivyokuwa mwanzo. Praise be to God. Mnanipata? Hiyo ndio imani ambayo tuko nayo. Ndio tunaamini na moyo wetu wote kwamba hakika tukishamwamini Yesu Kristo, tukimkubali kama Mwokozi wa maisha yetu, tunarudishwa ile hali yetu ya kwanza ambayo ilikuwa imepotea. Na hapo ndio wokovu unapatikana, ndipo tunapata ukombozi. Nasema nimekombolewa. Yaani umekombolewa kutoka ile hali uliyokuwa tu hali mpya. Praise be to God. Ndio maana basi unapata upya ndani ya Kristo. Haleluya. Unakuwa wewe ni kiumbe kipya sababu upya umeingia ndani yako. Basi tazameni tena, naendelea kueleza kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20 nasema, basi ukishapata ule upya unakuwa mjumbe. Sema mimi ni mjumbe. Unajua maana mjumbe? Ujumbe ni nini? Maana mjumbe ni nini? Si mtu aliyebeba ujumbe, anapeleka ujumbe wa huko alikotoka. Oh, right. Sasa mimi ni mjumbe. Ukiniona hapa unaniona hivi, lakini mimi ni mjumbe, hata wewe ni mjumbe, sababu basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Lazima tupelekee watu ujumbe huu ambao tunao. Praise be to God. Hatuwezi kaa nao tukajifanya sisi ndio. Ndio maana mimi ninawatangazia ujumbe huu na nyinyi pia mtangazie wengine ujumbe hii, tuwe wajumbe. Alright. Sababu ikiwa ni hivyo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Yaani Mungu, sasa watu wanasema Mungu anaishi mbinguni. Alright? Sisi tunasema hapana, Mungu anaishi kwenye vinywa vyetu. Hallelujah. Sasa sisi tukiongea, tunaongea Mungu anaishi. Just think about, je, mpaka ufikie kiwango. Nitawaambia njia ya kufikia hiyo kiwango. Unapofikia kiwango cha kwamba unapoongea, ukiongea ni Mungu anayeishi. Just think about it. Jamani, nifikirie kwa msifanye tu. Unapoongea, kumbuka wewe unafaa kuongea kama kiumbe kipya. Unahitaji upya ndani yako mpaka ukiongea unaongea kama nini? Unaongea kwamba Mungu anaishi katika kinywa chako. Kila neno likitoka ni uhai wa Mungu. Hebu sema, kila neno likitoka unatoka uhai wa Mungu pale. Sasa ni lazima tupate huu upya, si ndio? Praise be to God. Ndio umeambiwa, amini amini nakuambia, usipozaliwa tena hauwezi kuuona ufalme. Alright. Lakini ukizaliwa tena unauona ufalme mpaka mdomo wako ukisema uhai wa Mungu unaonekana. Alright. Na uhai wa Mungu si ni nguvu zake? Kwani uhai wa mtu ni nini? Si zile nguvu zake. Yeah. Kwa hivyo unapoongea nguvu za Mungu zinaonekana.
Zinaonekana. Praise be to God. Na hapo sasa ndio palipo na kizungumkuti. Tunashindwa kuongea sababu tuna uoga, tuna shaka, si ndio? Tuna wasiwasi, je, itakuwa ama haitakuwa? Haitakuwa. Yes. Msione kama mimi sijui, najua hiyo maneno. Mimi nishapitia huko. Alright. Na huwezi kufika mahali kama hujapitia. Unapitia unasema, hii nikisema hii sijui itakuwaje. Wacha ninyamaze. Je, isipokuwa nitachekelewa. Wacha ninyamaze. Lakini wewe uhai wa Mungu unafaa kutoka kwenye kinywa chako. Actually ndio maana semekana ulimwengu wote sasa, alright, unaugua. Ukitazamia nini? Wana wa Mungu, ili waongee uhai wa Mungu. Alright? Ili nguvu za Mungu zionekane. Praise be to God. Ni wangapi wangependa hapa kudhihirisha nguvu za Mungu? Kabisa, wakitembea hivi nguvu za Mungu zinaonekana. Yeah. Kabisa. Na sisi ndio wale ambao tunadhihirisha nguvu za Mungu. Mnanielewa? Wangapi wanasema mimi ni yule ambaye anafaa? Kwanza tuanze anafaa, kama hujaanza kudhihirisha. Sema mimi ni yule ambaye anafaa kudhihirisha nguvu za Mungu. Na useme mimi ni yule ambaye saa hizi nadhihirisha nguvu za Mungu. Kwa hivyo tuko katika stage tofauti. Kuna wale ambao wanafaa hawajaanza. Alright? Haijamaanisha watafanya. Watafanya. Na kuna wale ambao wanafaa wanafanya saa hii. Praise be to God. Sasa lakini madhumuni yetu ni kwamba tukijitambua, lazima tujitambue. Tujitambue. Praise be to God. Sasa mimi naomba hivi. Naomba kabisa kila mmoja wetu apatanishwe na Mungu. Ashikanishwe na Mungu kabisa, apatanishwe naye, ashikanishwe naye, ili akisema, alright, akiongea tu hivi, Mungu anadhihirishwa. Praise be to God. Hallelujah. Tazameni upya. Upya huu tunazungumza habari yake. Tumesema upya ndani ya Kristo. Upya unakutoa kutoka kuangalia hali. Alright. Ikiwa wewe unaangalia hali, wewe ni wa zamani, haujakuwa kiumbe kipya. Alright. Kiumbe kipya akiangalii hali. Pana. Hali ni nini? Hali iko pale ili useme nguvu za Mungu zifanye kazi. Sasa huwezi kuangalia hali. Tizameni Yesu Kristo akitoka pale alipokuwa Lazaro amesha siku nne. Watu waliangalia hali. Hii ni siku ya ngapi? Ya nne. Sasa itakuwaje? Ukiangalia hali itakuwaje? Si ashaanza kunuka? Ashaoza. Waliangalia hali. Haleluya. Lakini yeye hakuangalia hali. Alisimama tu akasema, si mimi ndio ule uzima. Si uzima niko hapa. Sasa hali na mimi nikisema nasema nguvu za Mungu. Alright? Naongea nguvu za Mungu. Kwa hivyo hiyo hali mnaniambia habari yake, nyie endeleeni kuona hali. Mimi naona nguvu za Mungu zikifanya kazi. Lazaro toka. Ai. Praise be to God. Angeangalia hali, angesikitika nao, akalia nao. Praise be to God. Lakini yeye aliona hali ndio hali huo ndio upya. Niwaambie, upya ni kuanza kutoangalia hali. Alright? Yani don't look at the condition. The conditions are there so that the power of God can be seen. So if you are going to look at the condition, then you are not going to show any power of God. You must stand back and say, even if this is the condition, when I open my mouth, all right, I speak the life of God. And because the life of God is in me, so I don't see the condition. I look at the life of God in me.
Angalia nguvu Mungu ana uwezo. Watu wanakubali. Anaweza. Tunaimba hiyo. Sasa ukiangalia hali, uwezo uko wapi? Huwezi kuangalia hali, unaangalia uwezo. So we must change. Huo ndio upya. You must be renewed in your mind. Praise be to God. Mubadilishwe mawazo yenu kabisa. In your mind mbadilike kuwa wazo lako sasa haliangalii hali. Alright? Haliangalii hali. Upya ni kutumia kumbukumbu. Sasa nataka nikwambie, huwezi kutoangalia hali. Hali ipo, utaiona. Njia ya kuzima kuona hali, tumia kumbukumbu. Unajua kumbukumbu ni nini? Ni memory. Alright? Yale ambayo yaliyotokea. Kumbukumbu la Torati ni mambo ambayo yalitokea. Alright? Unaangalia si kwa hali rahisi sana kuiona, lakini jinsi ya kufunga kutoona hali ni kumbukumbu. Alright? Praise be to God. Ndio maana sisi tumezungukwa na wingu la ushuhuda. Because kumbukumbu ni ushuhuda. Unajishuhudia wewe mwenyewe na kujiambia kwamba hali hii sio ninaangalia, ninaangalia vile mambo yatakavyokuwa. Alright. Yatakuwaje? Yatakuwaje kwa sababu nina kumbukumbu ya kuona vile ilivyokuwa hapo hali zamani, jambo fulani likafanyika, hiyo hali ikabadilika. Vivyo hivyo pia sasa. Haleluya. Na hii ndio sababu tumenyimwa kushuhudia. Sababu shetani hataki kumbukumbu. Shetani akiona kumbukumbu anajaribu kufunga akili yako isishuhudie. Haleluya. Inakuzuia kabisa. Unaona haya, unaona pengine labda nitaambiwa mimi najifanya. Hatujifanyi, ni kumbukumbu. Haleluya. Usidanganye. Don't lie. Iwe ni kweli. Kama ni kweli ni kumbukumbu. It's a reality. It's the truth. Praise be to God. But if you don't, jameni, let me tell you, if today you don't sit back and see what God has done, you cannot move on to make it happen.
Yes.
You can't.
Amen.
Praise be to God. Hallelujah.
Amen.
Usitazame hali, tumia kumbukumbu, utaona nguvu za Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usifanye nini? Usiangalie hali. Hali ikija, wewe tumia kumbukumbu. Praise be to God.
Amen.
Yani use your memory, testimony. Because testimonies are memories, yeah? Memories of what God has done in your life, what you have, even you, what you have done. Yes. Praise be to God. Watu wameipata sasa. How many people are willing from today to change and become new? Ili waanze kutumia kumbukumbu badala ya kuangalia hali.
Amen. Yes.
Kama unaweza sema, nyosha mkono, mimi kuanzia sasa ni mtu wa kutumia kumbukumbu. Sitaangalia hali. Ninayo kumbukumbu ya kutosha. I have enough memories that if I bring them here, all right, nikizionyesha hivi na kubali ndani yangu, because I'm talking about you as a pastor, not to other people. Other people are waiting for you to speak the life of God. Yes. Hallelujah. How many happy to know this? Kumbukumbu tu. Jamani, hamna kumbukumbu. Hamna. Hizo kumbukumbu mjiulize mlifanyaje ndio zikatendeka. Vile vile mlivyofanya, kama mlifanya basi fanyeni sasa. Na kama hamkufanya mliuliza tu ikawa, basi ulizeni sasa. All right. Kama kuna jambo ulifanya lifanye. Tumekubali. Kama kumbukumbu yako ni mambo uliyoyafanya, basi yafanye. Praise be to God. Don't fear. Do it. Tazameni. Kumbukumbu ni kujishuhudia. Sema kujishuhudia. Utoe ushuhuda ndani yako, unasema mimi naona, nimeona hivi, nimeona hivi, na nakubali hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Oh, hii hali inakuja, inakwambia tazama kwa hivi, unasema Hali tulia. Hali wewe tulia. Hebu sema hali tulia. Unajua hali Situation, eh? It's a situation, it's a condition. Naambia, hey, wait a minute. I know you are there, but right now I'm not dealing with you. I want to deal with the memories of things that I have that have taken place before you. So that when I come back to you, I will show you what has happened so that you know it's going to happen today even. Hallelujah. Praise be to God. Are we together? That's why I thank God. I'm very proud of telling people. I stand here and tell you, oh, one day, you don't understand. You know, when nikiona mambo ni magumu, ile hali ni ngumu, narudi kule siku moja yule mama alikuwa akiwa na ugonjwa, akiwa ana kansa ya mguu, si ndio? Narudi huko. If I see cancer here, narudi kumbukumbu kwanza. Naona akiwa yule Mungu alifanya yule mama akadance, akiingia, akisema nimepona, hata alama haikuonekana. Nasema hata hii pia ni hivyo hivyo. Get out. You are finished, man. I have got memory. Nina kumbukumbu. Kwani hamna kumbukumbu? Mbona hamuitumii? Hiyo ndiyo siri ya upya. Hallelujah. You become a new creature because you have memories. You have una kumbukumbu ya kusema mimi ni mpya sasa, manake hata hali ije hali gani, najua jinsi ya kudeal nayo. Praise be to God. Hallelujah. Oh. Angalia, kumbukumbu ni kuishuhudia wewe mwenyewe jinsi Mungu amekutendea, jinsi Mungu amekutumia, alright? Jinsi Mungu anavyoweza kutenda na vile jinsi Mungu anaweza pia kukupatia nguvu zake ufanye nazo. Hallelujah. Ukasema katika kumbukumbu utaona. Alright. That's why I fear not. Honestly. God has given me kumbukumbu. Kumbukumbu. Hallelujah. I have kumbukumbu. Yeah. Nasema nina kumbukumbu. Au hamna kumbukumbu nyinyi? Mimi siuzisikia nikistadi hapa kumbukumbu zangu. Nazo nikifika mahali nasema even this one. Hali inakuwa ukweli wa mambo, saa ingine mnatizama hiyo hali mnasema haiwezekani. Kupitia kwa hali ukitizama haiwezekani. Lakini nikienda kwa kumbukumbu naona yawezekana. Haleluya. Na nasema sasa nakuwa mdomo unakuwa unazungumza uhai wa Mungu. Unasema yale Mungu alitenda jana, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Atatenda na leo na hata kesho pia. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Ukiangalia kumbukumbu ya jana inakupatia kujua kwamba yeye ndiye yule leo. Yes. Praise be to God. Kwa hivyo upya ndani ya Kristo ni kubadilisha mawazo, you become renewed in your mind. Alafu uanze kuona, na huwezi kubadilika kama hutumii kumbukumbu. Alright. Usipotumia kumbukumbu utaogopa hali. Yes. Praise be to God. Hallelujah. Wangapi wanaipata vizuri? Ni rahisi kutumia, si kitu kigumu. You just have to go back to the memory. Very simple. You know, huambia watu, sasa wewe ulifanyaje ndio ikatokea? Si yule Mungu ni yule jana, leo na milele. Si sasa tu utamani, ukitamani itafanyika. Alright? Na ukitamani nasema, nikisema inakuwa. Praise be to God. Kwa nini nasema? Mimi najua maandiko yamesema hivyo kwamba Mungu ataishi kwenye kinywa changu. Hallelujah. Ndio, nitakusalimia brother, hujambo, habari ya siku mingi, rafiki yangu. Hiyo ni bado tunaongea kama binadamu. Lakini najua hapo hapo kwenye kinywa changu Mungu anaishi. I know maneno yangu naweza badilika hapo kwa hapo. Nikakwambia hivi ndivyo wasema Bwana. Hallelujah. This is what the Lord has said and this is what is going to happen. And there is no question about it. Hallelujah. Praise be to God. Na mko tayari kubadilika? We must change. Hallelujah. Lazima tubadilike, tuwe na upya ndani ya Kristo. Praise be to God. Tazameni, kumbukumbu itabadilisha fikra zako uone uwezekano. Na huo ni ukweli kabisa.
Wewe saizi kaa ufikirie vile Mungu amekufanyia jambo ambalo lilikuwa haliwezekani. Ukiliona hivyo, ni jambo gani ambalo ni gumu mbele yako? Yeah. Think about it. Don't be afraid. Don't be afraid to think about God's power. Hallelujah. Unaogopa nini kufikiria vile nguvu za Mungu zilivyo? Unaogopa nini? Na ni za babako. Na uwezo huo uko nao ndani yako, sababu anakaa ndani yako. How many people understand this surely? Nataka tuacheni kuwa waoga. All right? Because sasa sisi ni ambassadors. Si ndio? Sisi kazi yetu ni kudhihirisha kwamba we are powerful. Yeah. Our kingdom is powerful. Very powerful. Let me tell you, tukapata watu 6, 7 wanaoamini hivyo kikamilifu bila uoga, we can bring a change in the lives of very many people. Hallelujah. Yes. Yeah. You go and tell people, don't worry, God will do something in your life. I know he's going to do something. As you see me here, I speak the life of God in my mouth. Anaongea the life of God. After a while, they'll see a change. They'll come and tell you, yes, we know. Can I give you a story? Maybe if the owner will allow me. If they don't, I'll use mfano. Let me use mfano. But if the owner allows me, I'll use it. Nataka kutambulisha. There was a lady. I know this lady. She's our family friend. When she met, let me say it, she met my wife about in the 80s, 1980, 80, 82, I think, to be specific. I think it was 82 or 80, 80, 81, 82 there. And my wife told her, you know, you must accept Christ as your personal savior. And she was a very strong Catholic. Say, you know, this thing you believe in is fake. Accept Christ differently. Let me tell you about Jesus. So she talked to that person about Jesus. This person came to me later. Actually, about a month ago, they came to my house. And I was talking to her about the word of God. She told me, I know those things you speak, I understand them. All right? When your wife told me in the 80s, I looked at her, she was a very young girl. Mtoto huyu ananiambia nini? That's what she told me. Your wife ananiambia nini mtoto huyu sasa? Yeye ajioni mimi ni Mkatoliki, ananiambia nini? Oh, nyamaze. Sasa nikashindwa kumwambia anyamaze, nikasema wewe acha aseme achoke. 80s. Now, today, she is a preacher of Jesus Christ. She will say, I remember this. I said, when the word of God is spoken to you, it has got power. It will change you. It changed me. Hallelujah. In the 80s, and it's just the other day that she accepted Christ. Now, I want to tell her, if she has that kumbukumbu, why, if she uses that kumbukumbu, she can tell many more people. Bila kuogopa. Yes. Aseme hata kama itachukua muda, najua kwamba waweza. Hivi tu 80 mpaka 2000 is many, many years. But hata kama itachukua. Yeah? Hamna kumbukumbu kama hizo. Okay, I want to tell, that's the kumbukumbu she should be actually be using. She should be telling people of the word of God without fear, knowing that there is a kumbukumbu. Every time wanakutana na opposition, lazima kumbukumbu ije, aseme hata kama wanapinga leo, watakubali kesho. Ai, si ni kweli? Lazima tutumie kumbukumbu. Nimetumia mfano wake kwa sababu ninaweza tumia mfano mingi sana hapa. Lakini hapo najua naweza tumia na nika get away with it. Sababu naweza badilisha jicho. Mambo ikakubalika tu. Kwa hivyo kumbukumbu itabadilisha fikira zako, uone vile Mungu anaweza. Praise be to God. Kumbukumbu pia itaonyesha uwezo wa Roho wa Mungu. Ukiangalia kumbukumbu uone mambo yamefanyika. Let me give you an example.
Can I use you as an example, my sister? This girl here, she had cancer, correct? Si ndio? So you can tell somebody with cancer, actually, God is able to heal. And he will heal you because you have a kumbukumbu. You can tell them, look at me, I'm a cancer survivor. Isn't it? Look at me now, I'm a cancer survivor. You have a kumbukumbu. All right? Yes. But we don't use kumbukumbus. What we use is situation. We do what we call situation analysis. Wasomi wa mambo yao ya kipumbavu sana. Situation analysis. Una analyze situation. Inakutia baridi mpaka unaona hapa haiwezekani. Hakuna njia hapa. Hapana, use kumbukumbu analysis. Tumia kumbukumbu tu. Yeah. Analyze, tumia kumbukumbu. Amen, brother. Yeah. Lakini ukiangalia situation analysis, situation ni ngumu. Mimi naangalia Wakenya leo wanaangalia situation analysis. Oh, unga umepanda bei. Hata ukishuka shilingi hawaoni, bado umepanda tu. Sababu wanaangalia situation analysis badala ya kuangalia kumbukumbu kwamba haijalishi umepanda haujapanda, ni sijakufa na njaa. Yeah. Kumbukumbu ya kuishi hawana, wanatumia situation analysis. Wangapi wameanguka barabarani sababu ya njaa hapa? Kuna? Mimi naangalia, mimi kwa nikiona mapicha zamani, nina kumbukumbu ya shida za Kenya. Nilikuwa nikiona picha vitoto vinapigwa picha Kenya, yeah? Vimekonda Viturkana. Si ndio? Visomali kwa magazeti na picha na TV. Siku hizi nikiangalia hata palipo na njaa, katoto kamenona. Yeah. Yes. Hata wewe mama mzee anaongea, anasema hakuna unga, lakini bado ukimwangalia hayuko sawa. So wanatumia nini? Hawana kumbukumbu ya kuona kulivyokuwa kubaya mpaka vile kumekuwa leo. Ubaya haujaongezeka, wema ndio Mungu amezidisha, because kila ubaya ukizidi Mungu anapandisha wema wake. Haleluya. Kila kukizidi kuharibika, wema wake nao anaupandisha. Yes. Praise be to God. Tukitumia kumbukumbu tunaweza kuona vile Mungu alivyo mwema. Praise be to God. Tazameni, kumbukumbu itakuonyesha jinsi Mungu amedhihirisha nguvu zake ndani yako. In you, si kwa mwingine, inside you. How God has manifested his power in your own life. Before you see other people's life, see your life first. Hallelujah. Hey, me, I sit down, I go through from the day, I look from the day I was in my mother's womb, because I know the history of my life. All right? I was not supposed to be born because nimeambiwa nilikuwa nimepiga magoti, kwa hivyo kutoka ni ngumu. Si ndio? Na mother akajua basi mambo ni mabaya, siku hizo shida moja kwa moja. Mungu alinigeuza tu. Another woman ambaye naambiwa alikuja sijui akamwambia mama usijali, tunaweza kumgeuza. Akamshikashika mama tumbo hivi, wale wakunga wa kizamani, akamfanyia, akamkanda. All right? Akamkanda tumbo. This me, I didn't know I was there huko ndani, but I was born normally. Then I get born with a heart ambayo ina shimo. Nimezaliwa normal, sikufia tumboni, tena nimetoka na shimo kwa moyo wangu, si ndio? Watoto wa mashimo hawaishi. They don't live. They just die. Mpaka afanyiwe operation. Sasa mimi sikufanyiwa operation yoyote. I'm still here talking. Kama liko liko, kama lilienda lilienda, shauri yake. Kumbukumbu yangu ni kwamba alikuwa na uwezo juu yangu. Hallelujah. I look at back and sema, you know, I was born in Likoni here, pale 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 Bina nakaa hapo hiyo nyumba hapo. Wenzangu wote nilizaliwa nao pale, nikiwaangalia na mimi tofauti. Ni kumbukumbu. There's nothing special I did. Ni kwamba tu Mungu alinichagua, akanibadilisha, akanisoma. Hata shule mimi niwaambie kweli na msifanye msikopi. Hii ni Mungu najisikia kusema, mtakopi mtaanguka. Mkopi mtaanguka. Don't copy. But it happened like this. KCPE yangu si ni kesho.
Nasoma, kusoma nilikuwa nasoma, kusema ukweli kabisa nilikuwa nasoma sana, lakini nilikuwa nikisoma kwa siri. Alright? Nje nacheza, lakini nyumbani nilikuwa nikijifunga mahali nasoma. Sasa hiyo siku mimi nikasahau kuna KCPE kesho. Unajua nilikuwa mtoto mjinga. Saa nyingine hujui kusema hivyo. Nikasahau vijana wa kuenda baharini wakapitia pale kwetu. Wanabeba mishipi waenda baharini. KCPE ni kesho. Si mimi nimesahau. Huyo nikawafuata. Kakaa baharini mpaka saa 3 usiku. Nirudi nyumbani. Sasa watu wanashindwa, huyu jamaa amefanya mtihani kweli huyu. Sasa naamshwa siku moja. Asubuhi nikaamshwa, nikaambiwa kesho si unajua ni mtihani wewe. Eh? Eh? Na ulikuwa na baharini usiku kwa nini? Wenzako wakisoma huko baharini. Mimi nikachukua kalamu yangu, nilikuwa tunabeba pencil tu. Si nilikuwa na KCPE ilikuwa ni ya kushare, yeah. Beba pencil yangu, kaenda. Jibu nikiliangalia nalijua. Nikiangalia, yaani ni kama ambaye siwezi kueleza, I can't explain because nilikuwa nikiona lile jibu, mimi naliona nalijua. Nalijua pap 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 pap. Kamaliza nikapeana karatasi yangu nikatoka. Nilipita. Alright? Sasa mimi nilipita kwa nini? Mimi siwezi kujisifu ati nilikuwa hatari sana. Kuna jamaa alikuwa yeye usiku na mchana yuko vitabuni. Mpaka siku moja nikakosa, sijui niseme mama, nisamee mama, mama yangu alifariki, anisamee tu. Mimi nilikuwa mdomo mbaya sana. So, kabla akaniambia wewe huwezi kuwa kama huyu mtoto ambaye yasoma kila saa. Nikamwambia ungeolewa na babake ungenizaa. Lakini kwa vile imagine na mama mwambie huyu na babake nilizaliwa nani? Kwa vile sikuzaliwa huyu niwache hivi hivi. Mungu, you know I love my mom. Lakini mimi nilicharazwa vya kutosha mpaka nikajua ni makosa. Nilicharazwa. Nilicharazwa nikafungwa na mnazi mchana mzima. Ndio nijue ni mama yake, nikamwambia mama nimeomba msamaha. So I learned to ask for forgiveness very early. Lakini nilifungwa na mnazi siku nzima. Unajua kivuli cha mnazi? Natembea na kivuli cha mnazi. Natembea nacho hivi. Maana yake natafuta kivuli mchana mzima kuanzia asubuhi. Nilifungwa asubuhi kivuli kikiwa huku. Najua vile Mombasa jua linawaka, eh? Ni mimi na kivuli kimekuwa kifupi. Nimesimama chini na mnazi. Kikageuka nikafuatana nacho. Kikaanza kuwa kirefu nikafuatana nacho. Mchana mzima kama mbuzi nimefungwa. Sababu tu nimemwambia mama. Nikasema basi, lakini sasa somehow nasema haya mambo ujue it has nothing to do with us really. God is behind us making us happen.
Yes. Amen.
Mimi nimesoma mpaka Ulaya. Sasa ningesoma Ulaya, babangu hawezi nisomesha mimi Ulaya. Hakuna. Atoe pesa wapi? Na nimeenda kusoma Ulaya. Sasa unaona? Ni mambo ya Mungu. Sasa nikiwa na kumbukumbu kama hiyo, nikiangalia mtu namwambia usijali, Mungu anaweza. Nina kumbukumbu. Kwani hiyo kumbukumbu hamna nyinyi? Siko. Praise be to God. Kumbukumbu inatuonyesha jinsi Mungu amejidhihirisha au amedhihirisha nguvu zake ndani yetu. Kwa hivyo kumbukumbu inakutia nguvu. Kumbukumbu inakutia nguvu, si ndio?
Amen.
Jaribu uone kama kumbukumbu itakutia nguvu. Haleluya. Hii inakutia nguvu hapo, anasema hata hii nayo.
Inaweza.
Unaona hali, anasema hali hii, ngoja nirudi kwa kumbukumbu. Nikirudi kwa kumbukumbu, nikirudi sioni hali, naona solution.
Hey.
Hallelujah.
Amina.
Praise be to God. I look at the solution. Yes. Kabisa.
Amen.
Yes. Tumieni kumbukumbu. Nitawapatia watu walitumia kumbukumbu naona vile walifanya makubwa. Kumbukumbu inaondoa uoga. Hebu sema kumbukumbu inaondoa uoga. Uoga kabisa, unakuwa sasa si muoga tena sababu umeona mambo yalivyo. Mungu awabariki sana. Na ikiwa kumbukumbu inaondoa uoga, basi nitawaelekeza kitabu cha First Samuel. Niwapatie mfano wa jamaa alitumia kumbukumbu. First Samuel, eh? Sema kuanzia hapo yote hiyo. Kuna jamaa alikuwa akiitwa Daudi. Daudi, unajua Daudi? David, eh?
Akaenda akamshika akampasua. Pap, akiangalia na dubu, dubu ni ngumu. Simba akamaliza simba. Akaona. Sasa siku moja akapatokea jamaa mmoja aitwa Mfilisti. Shujaa katika kambi ya Wafilisti. Ati urefu wake ulikuwa mikono 6. Sasa angalia, hesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na shubiri yake. Alright? Hebu mpime huyo mtu. Brother, simama nikupime wewe na mkono wako. Huyu ni mkono ngapi? 1, 2, 3 na shubiri. Sasa double yake. Double yake ndio jitu lenyewe. Sasa jitu la double nasimama unalionaje?
Ah, come on.
Daudi angeangalia hali, ai.
Atoshi.
Wale Waisraeli wote kwenye kambi waliangalia hali. Si ndio?
Kweli.
Waliangalia hali wakaona hii hali ni ngumu. Wakashindwa wote. Mpaka mfalme akasema pakatokea mtu mmoja nitampa mtoto wangu. Lakini sasa Daudi alipokwenda pale, napenda Daudi hakuangalia hali.
Yes.
Haleluya. Hakuangalia hali hata kidogo. Mwingine alikuwa ni Joshua, si ndio? Unajua story ya Joshua?
Yeah.
Walipoenda kuchunguza, walipochunguza hali ilikuwa vipi huko?
What was?
Watu mapande ya watu, sio? Ukuta uliozunguka pale, mpaka farasi zinapita juu yake. Yaani hapawezekani. Hiyo ndiyo hali. Joshua angeangalia hali, wasingefanya vyovyote. Alright? Sasa angalia Daudi.
Yeah.
Daudi amekaa akaangalia kumbukumbu. Angalia kumbukumbu ya Daudi. Soma na mimi pamoja. Fungua kitabu cha 1 Samuel 17 hapo 37, lakini kuanzia tu iko kumbukumbu kuanzia 34, 35, 36 hapo nataka 37. Daudi akasema, anamwambia nani? Anashuhudia nani sasa? Anashuhudia mfalme Saul, si ndio? Are we together?
Yes.
Nimewapoteza jamani.
Kweli.
Tuko pamoja eh? Anashuhudia nani? Sauli.
Sauli.
Sauli anamvalisha madude. Unajua Sauli anaona hali hii mpaka ipatiwe hali nyingine.
Ya kusaidia.
Hii hali ilivyo yataka hali kama ile ile wapambane nayo ili ya kuisaidia iwe kama ile hali. Hiyo ndio Sauli anaona. Daudi anaona kumbukumbu.
Amen.
Anasema unaona, Daudi akasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba.
Simba. Huyo.
Kumbukumbu. Amekumbuka pale makucha ya simba akiokolewa. Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, huyo huyo ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Simba. Yes. Amen. Yes.
Sauli akaona huyu shauri yake, akamwambia Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Maana umekataa kuangalia hali. Wazungumza habari ya kumbukumbu, haya nenda basi na kumbukumbu zako. Hiyo mambo amelipata siku nyingi sana kuambiwa nenda kumbukumbu, na huko mbele watakuja kuona Yesu imekuwa.
Yes. Imekuwa.
Hallelujah.
Amina.
Praise be to God. Watakwambia we enda, Bwana awe na wewe, shauri yako na Bwana wako. Lakini wewe unajua kumbukumbu unayo. Kama aliniepusha na makucha ya simba, akaniepusha na makucha ya dubu, basi huyo huyo ndio sasa aenda kudeal na situation hii ambayo niko nayo. Hallelujah. So you situation wait. Yeah, hali ngoja. Mimi naja na kumbukumbu. Thank you God. Hallelujah.
Amina.
Hatusemi ya mambo ndugu zetu waliotangulia walifanya haya mambo.
Yes.
Yeah.
Amen.
Praise be to God. How many believe that if you have kumbukumbu na uiangalie sawa sawa, your fear goes?
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Mawazo uliyokuwa nayo ya kukuambia yawezekana, haiwezekani, labda, pengine, ni shaka hizo. Shaka goes away.
Amen.
Hallelujah. You say he is the same yesterday, today, and forevermore.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And whatever he did yesterday, he will do today.
Yes.
Hallelujah. And it doesn't matter what people tell me. Nenda naye ndio, mimi naenda naye. Praise be to God. Wanasema nenda naye, lakini walikuwa wajua jamaa anaenda kuuawa huyu.
Kwisha huyo.
Huyu kuisha mambo yake. Na akajaribu kuambia hali na kanaangalia kumbukumbu. Wacha kaenda kumbukumbu yake. Praise be to God. Hallelujah. Unajua hata yule jamaa mwingine Deuteronomy, walikuwa wameambiwa tu msiogope. Msiogope. Mungu Bwana wenu ambaye anatembea mbele yenu atawapigania
Yes.
kama vile kumbukumbu alivyowapigania Misri. Unaona? Wanapewa kumbukumbu.
Hiyo.
Unaambiwa aliwapigania Misri. Huyo huyo aliwapigania Misri ndiyo huyu tuliye naye sasa.
Yes.
Atatupigania hapa pia.
Amina.
Mimi na jamii yangu nitamtumikia Mungu.
Yes.
Haleluya.
Ah.
Siogopi. Wale jamani wakubwa sana. Kwani wa Misri walikuwa si wakubwa? Si walikuwa na silaha zote? Sisi alikuwa hatuna silaha.
Yeah, hatuna
Kulikuwa na bahari ya Shamu. Sisi tulikuwa tungepitaje? Hatuna mashua. Lakini tukiwa na kumbukumbu hiyo, kumbukeni.
Eh.
Praise be to God.
Amina.
Kumbukeni. Praise be to God. So, kumbukumbu ni muhimu sana. Praise be to God. Kwa hivyo, msiogope. Mungu ashawafanyia mambo mengine mmeyaona, mnayajua. Msiogope kuyasema. Yaseme tu. Sema tena bila uoga. Why are we afraid? We have a memory. Hebu niwaulize hii swali leo. Yaani hakuna kitu katika akili yako unaweza kuchukua ukakileta ukakiona vile Mungu alifanya maishani mwako. Kiko? Kiko? Hiyo ndio kumbukumbu ulionayo, si ndio? Kama alifanya, kwa nini leo hafanyi? Kwani ameenda wapi? Kwani ni Mungu wa Baal ambaye amelala? Si ni Mungu mwenye uwezo ambaye anaweza, si ndio?
Yes.
So go back to your memory, see what God has done. That's where you get your faith from. Hallelujah.
Amen.
And God makes sure, Mungu hakikisha atakufanyia kitu ili uwe na kumbukumbu. Alright?
Amen.
Mimi ukiona courage yangu pale tu. Oh my God, thank you God, I really thank you God. Thank you God, I really thank you. Watu hawajui pale courage yangu mimi ilitoka. Si niwaambia siku nilikuwa nimekaa chini hapo mahali. Jamaa akaombea mtu. Si niwaambie story.
Yes.
Watu wamekuja kuombewa. Si mimi siombi, mimi nimekaa hapo. Anayeomba ni mwingine. Alright? Akaombea huyu, akaombea huyu, akaombea huyu, akafika huyu akiombea huyu, nikasikia kitu kiniambia huyu amepona. Si ndio? Sasa Mungu alitaka kunipatia kumbukumbu. Kwa sababu sio mimi nilikuwa nikiomba, alitaka kunipatia nini? Kwa hivyo Mungu kupatia kumbukumbu hata kama sio unahusika na hilo jambo, lakini atakupatia kumbukumbu ujue alifanya. Alright?
Amen.
Hiyo kumbukumbu ikija, acha niwaambie nikiwa hapa, hiyo kumbukumbu ikija, hakuna kitu siwezi kusema. Alright?
Amen.
Unaambia mwambie huyu amepona. Amepona. Lakini jamii kuambia mtu huyu amepona na si yeah, ni nani huyu ambaye amepona? Sio mimi nimeomba. Sasa ni kidomodomo gani? Lakini nikasema, dada wewe njoo. Mungu amesema umepona. Haikujalisha walihubiri mara ngapi kwamba kuna manabii wa uongo, mbona bado kidonda kipo? Hiyo sio shida. Siku ile Mungu anipe kumbukumbu. Shetani amenitia uoga mpaka naenda kuomba msamaha. Nikiangalia hali, wajua hali ilikuwa mbaya.
Hali kanisa zima limehubiriwa mimi ni nabii wa uongo. Na unaambiwa mtu akisema hivyo mpaka atubu. Sasa tunaenda kutubu tu. Tunaenda kutubu. So wakati nimeamka kuomba ruhusa nitubu, ndio huyo mama anaingia akidansi, amepo. Si ni kumbukumbu hiyo sasa tosha. Tosha kwamba it does not matter. And that was a cancer ya mguu. Ile donda ndugu. Unajua madonda ndugu yale ambayo yanaambiwa hayaponi, hata kovu halikubaki. Mark, brother, there was no mark, not even a mark left on the foot. That for me ikawa ni kumbukumbu kubwa sana. Hata nikiona nini nasema hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hata kama ni kansa sawa sawa na mapenzi yake itapona. Hey, all right. Me, I was, let me tell you, that's why I don't fear to say this thing. I was sitting somewhere and somebody was giving me food, and I saw a small baby, white, brown baby, washing my hands. And I was stupid enough to say, call me that brown baby to wash my hands. And there was no baby in that house. Hallelujah. But that baby came. So, don't I have kumbukumbu? That baby washed my hands one day, nikila chapati na maragwe kwao nyumbani, kama vile nilivyoona pale kabla hajapatikana. Hali niliyosomewa njiani, kulikuwa na watu watatu walinisomea mpaka kwangu nyumbani. Three people walinifuata mpaka kwangu nyumbani wakiniambia hali. All right. Praise be to God. Wananiambia kabisa, wewe mjinga sana. Wewe unaenda kusema barabara mambo hata watu wajui. You don't even know. Wataka kujifanya hapa wewe ni wa Mungu. Sasa unawajua wale? Siwajui. Bwana ukajifanya kimbele mbele. Nimesomewa mpaka nyumbani kwangu nikafikishwa, nikabakia na mmoja wao. Wale wengine wakaenda, mmoja tukabaki. Is a dear brother, is a minister. Akaniambia, brother, be careful, I love you. Yeah. Brother, ya mjua unapitia, be careful, I love you. Next time we go someplace, control your mouth. You are a good brother, and God wants to use you, but you have too much. Control your mouth, brother. You see, now you are causing problems. Okay, do you know the condition? I was told, you are told what? I said, please leave me alone. I just said it because it happened that way. I know I have a memory. I told them I have a memory when I was in the Chuna church, when I said the same thing, and they never believed me, but God proved me right. I have a memory. Nina kumbukumbu, usiniletee. Anambia, oh, haya. Mungu akubariki. Those are the words. Mungu akubariki. Yes. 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 It's a living testimony that that child is still there and alive and kicking and growing strong. And God is going to do wonderful things with that child. I can tell you. So don't tell me anything about anything. I have kumbukumbu. And you must now use your kumbukumbu. Utakuwa discouraged kweli kweli.
Yes.
Utaambiwa wacha upuzi wako. You don't know how it feels. Wewe huwezi kuelewa ni kitu gani mtu husikia huko ndani wakati marafiki zako wanakusindikiza mpaka nyumbani wakikusomea. Wakati minister anaamka kuhubiri, kukuonesha kwamba, kuonesha umati kwamba wewe umuongo. Do you know how it feels like? It feels like being betrayed by your own people. The way Jesus felt when Judas betrayed him. That's how it feels like. So painful. But you don't go there. Kuna kumbukumbu. God will do it. That I can guarantee you. And I stood with it. I said, I know. Na Mjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana kwake. I sang that song to the brother who was left in my house. Akaniambia ni kitu gani kimewekwa amana? Nikamwambia mimi, as you see me, nimewekwa amana kwake Bwana. Nikaenda kuhubiri pahali kuhusu the next time tukiwa na huyo brother, nikapata nafasi ya kuzungumza habari vile Mungu kile kitu amechagua, si ndio? Na kukiweka kama rahani, eh? Lazima akikomboe, lazima akikomboe. Akanisomea tena huyo brother, watu wamewekwa rahani. Nikamwambia sijasema umewekwa rahani, nimesema pale kama kuna kitu Mungu ameweka rahani, lazima akikomboe. Na sisi tuliwekwa rahani, hatukuwa tumepotea. Sisi hatukupotea, sisi tuliwekwa tu rahani hapa duniani. Mimi sikununuliwa na shetani. The devil never bought me. No, I was just placed in his kingdom. Si ndio? So God must come and komboa me. Nikatolewa makosa tena. Nikasema Mungu wewe sina shida. Lakini ndio nataka kujaribu kuambia, ukiwa na kumbukumbu usiogope kutolewa makosa. Usiogope watu kukuambia wewe ni sijui unajifanya. Unajua Daudi aliambiwa anajifanya. Ndugu zake walimwambiaje? Wacha kujifanya, rudi ukalishe huko. Wacha kujifanya nini hapa mbele ya mfalme wewe? Rudi huko, toka hapa. Karibu akachape. Lakini alikuwa na kumbukumbu. Praise be to God. Na sote hapa tuna kumbukumbu. Alright? Lakini shetani anajaribu kuimaliza nguvu zake kupitia midomo ya watu. Kataa, sema mimi nimewekwa amana. Alright? Mwimbie mtu, mwambie namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana. Nitaambiwa mimi najifanya. Hatujifanyi, ni kumbukumbu. Hallelujah.
Amen.
Usidanganye, don't lie. Iwe ni kweli. Kama ni kweli ni kumbukumbu, it's a reality, it's a truth. Praise be to God. But if you don't, jameni, let me tell you, if today you don't sit back and see what God has done, you cannot move on to make it happen.
Yes.
You can't.
Amen.
Praise be to God. Hallelujah.
Amen.
Usitazame hali, tumia kumbukumbu, utaona nguvu za Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usifanye nini? Usiangalie hali. Hali ikija, wewe tumia kumbukumbu. Praise be to God.
Amen.
Yani use your memory, testimony. Because testimonies are memories, yeah? Memories of what God has done in your life, what you have, even you, what you have done. Yes. Praise be to God. Watu wameipata sasa.
Amen.
How many people are willing from today to change and become new? Ili waanze kutumia kumbukumbu badala ya kuangalia hali.
Amen. Yes.
Kama unaweza sema, nyosha mkono, mimi kuanzia sasa ni mtu wa kutumia kumbukumbu. Sitaangalia hali. Ninayo kumbukumbu ya kutosha. I have enough memories that if I bring them here, all right, nikizionyesha hivi na kubali ndani yangu, because I'm talking about you as a person, not to other people. Other people are waiting for you to speak the life of God. Yes. Hallelujah.
Amen.
How many is happy to know this? Kumbukumbu tu. Jamani, hamna kumbukumbu?
Iko tele.
Hamna.
Iko.
Hizo kumbukumbu mjiulize mlifanyaje ndio zikatendeka. Vile vile mlivyofanya, kama mlifanya basi fanyeni sasa. Na kama hamukufanya mliuliza tu ikawa, basi ulizeni sasa.
Amen.
All right.
Amen.
Kama kuna jambo ulifanya lifanye. Tumekubali. Kama kumbukumbu yako ni mambo uliyoyafanya, basi yafanye. Praise be to God. Don't fear. Do it.
Tazameni. Kumbukumbu ni kujishuhudia. Sema kujishuhudia. Utoe ushuhuda ndani yako, unasema mimi naona, nimeona hivi, nimeona hivi, na nakubali hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Oh, hii hali inakuja, inakwambia tazama kwa hivi, unasema hali tulia. Hali wewe tulia. Hebu sema hali tulia. Unajua hali ni situation, eh? It's a situation, it's a condition. Naambia, hey, wait a minute. I know you are there, but right now I'm not dealing with you. I want to deal with the memories of things that I have, that have taken place before you. So that when I come back to you, I will show you what has happened so that you know it's going to happen today even. Hallelujah. Praise be to God. Are we together? That's why I thank God. I'm very proud of telling people. I stand here and tell you, oh, one day, you don't understand. You know, when nikiona mambo ni magumu, ile hali ni ngumu, narudi kule siku moja yule mama alikuwa akiwa na ugonjwa, akiwa ana kansa ya mguu, si ndio? Narudi huko. Na if I see cancer here, narudi kumbukumbu kwanza. Naona akiwa yule Mungu alifanya yule mama akadance, akiingia, akisema nimepona, hata alama haikuonekana. Nasema hata hii pia ni hivyo hivyo. Get out. You are finished, man. I have got memory. Nina kumbukumbu. Kwani hamna kumbukumbu? Mbona hamuitumii? Hiyo ndiyo siri ya upya. Hallelujah. You become a new creature because you have memories. You have una kumbukumbu ya kusema mimi ni mpya sasa, manake hata hali ije hali gani, najua jinsi ya kudeal nayo. Praise be to God. Hallelujah. Oh. Angalia, kumbukumbu ni kuishuhudia wewe mwenyewe jinsi Mungu amekutendea, jinsi Mungu amekutumia, alright? Jinsi Mungu anavyoweza kutenda na vile jinsi Mungu anaweza pia kukupatia nguvu zake ufanye nazo. Hallelujah. Ukasema katika kumbukumbu utaona. Alright. That's why I fear not. Honestly. God has given me kumbukumbu. Kumbukumbu. Hallelujah. I have kumbukumbu. Yeah. Sema nina kumbukumbu. Au hamna kumbukumbu nyinyi? Mimi siuzisikia nikizitaja hapa kumbukumbu zangu. Nazo nikifika mahali nasema even this one. Hali inakuwa ukweli wa mambo, saa ingine mnatizama hiyo hali mnasema haiwezekani. Kupitia kwa hali ukitizama haiwezekani. Lakini nikienda kwa kumbukumbu naona yawezekana. Haleluya. Na nasema sasa nakuwa mdomo unakuwa unazungumza uhai wa Mungu. Unasema yale Mungu alitenda jana, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Atatenda na leo na hata kesho pia. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Ukiangalia kumbukumbu ya jana inakupatia kujua kwamba yeye ndiye yule leo.
Yes. Amen.
Yes. Praise be to God. Kwa hivyo upya ndani ya Kristo ni kubadilisha mawazo, you become renewed in your mind. Alafu uanze kuona, na huwezi kubadilika kama hutumii kumbukumbu. Alright. Usipotumia kumbukumbu utaogopa hali. Yes. Praise be to God. Hallelujah. Wangapi wanaipata vizuri? Ni rahisi kutumia, si kitu kigumu. You just have to go back to the memory. Very simple. You know, huambia watu, sasa wewe ulifanyaje ndio ikatokea? Si yule Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Si sasa tu utamani, ukitamani itafanyika. Alright? Na ukitamani nasema, nikisema inakuwa. Praise be to God. Kwa nini nasema? Mimi najua maandiko yamesema hivyo kwamba Mungu ataishi kwenye kinywa changu. Hallelujah. Ndio, nitakusalimia brother, hujambo, habari ya siku mingi, rafiki yangu. Hiyo ni bado tunaongea kama binadamu. Lakini najua hapo hapo kwenye kinywa changu Mungu anaishi. I know maneno yangu naweza badilika hapo kwa hapo. Nikakwambia hivi ndivyo wasema Bwana. Hallelujah. This is what the Lord has said and this is what is going to happen. And there is no question about it.
Praise be to God. Tazameni, kumbukumbu itabadilisha fikra zako uone uwezekano, na huo ni ukweli kabisa. Wewe saizi kaa ufikirie vile Mungu amekufanyia jambo ambalo lilikuwa haliwezekani. Ukiliona hivyo, ni jambo gani ambalo ni gumu mbele yako? Yeah. Think about it. Don't be afraid. Don't be afraid to think about God's power. Hallelujah. Unaogopa nini kufikiria vile nguvu za Mungu zilivyo? Unaogopa nini? Na ni za babako. Na uwezo huo uko nao ndani yako, sababu anakaa ndani yako. How many people understand this surely? Tuacheni kuwa waoga. All right? Because sasa sisi ni ambassadors. Si ndio? Sisi ni kazi yetu ni kudhihirisha kwamba we are powerful. Yeah. Our kingdom is powerful. Very powerful. Let me tell you, tukapata watu 6, 7 wanaoamini hivyo kikamilifu bila uoga, we can bring a change in the lives of very many people. Hallelujah. Yes. Yeah. You go and tell people, don't worry, God will do something in your life. I know he's going to do something. As you see me here, I speak the life of God in my mouth. Anaongea the life of God. After a while, they'll see a change. They'll come and tell you, yes, we know. Can I give you a story? Maybe if the owner will allow me. If they don't, I'll use Mfano. Let me use Mfano. But if the owner allows me, I'll use it. Naweka kitambulisho. There was a lady. I know this lady. She's our family friend. When she met, not me say, she met my wife about in the 80s, 1980, 80, 82, I think, to be specific. I think it was 82 or 80, 80, 81, 82 there. And my wife told her, you know, you must accept Christ as your personal savior. And she was a very strong Catholic. She said, you know, this thing you believe in is fake. Accept Christ differently. Let me tell you about Jesus. So she talked to that person about Jesus. This person came to me later. Actually, about a month ago, they came to my house. And I was talking to her about the word of God. She told me, I know those things you speak, I understand them. All right? When your wife told me in the 80s, I looked at her, she was a very young girl. Mtoto huyu ananiambia nini? That's what she told me. Your wife ananiambia nini mtoto huyu sasa? Yeye ajuoni mimi ni Mkatoliki, ananiambia nini? Oh, nyamaze. Sasa nikashindwa kumwambia anyamaze, nikasema wewe acha aseme achoke. 80s. Now, today, she is a preacher of Jesus Christ. She said, I remember this. I said, when the word of God is spoken to, it has got power. It will change you. It changed me. Hallelujah.
Amen.
In the 80s, and it's just the other day that she accepted Christ. Now, I want to tell her, if she has that kumbukumbu, why, if she uses that kumbukumbu, she can tell many more people. Bila kuogopa. Yes. Aseme hata kama itachukua muda, najua kwamba waweza. Hivi tu 80 mpaka 2000 is many, many years. But hata kama itachukua. Yeah? Hamna kumbukumbu kama hizo. Okay, I want to tell, that's the kumbukumbu she should be actually be using. She should be telling people of the word of God without fear, knowing that there is a kumbukumbu. Every time anakutana na opposition, lazima kumbukumbu ije, aseme hata kama wanapinga leo, watakubali kesho. Ai, si ni kweli? Lazima tutumie kumbukumbu. Nimetumia mfano wake kwa sababu ninaweza tumia mfano mingi sana hapa. Lakini hapo najua naweza tumia na nika get away with it. Sababu naweza badilisha jicho. Mambo ikakubalika tu. Kwa hivyo kumbukumbu itabadilisha fikira zako, uone vile Mungu anaweza.
Anaweza. Praise be to God. Kumbukumbu pia itaonyesha uwezo wa Roho wa Mungu. Ukiangalia kumbukumbu uone mambo yamefanyika. Let me give you an example. Can I use you as an example, my sister? This girl here, she had cancer, correct? Si ndio? So you can tell somebody with cancer, actually, God is able to heal. And he will heal you because you have a kumbukumbu. You can tell them, look at me, I'm a cancer survivor. Isn't it? Look at me now, I'm a cancer survivor. You have a kumbukumbu. All right? Yes. But we don't use kumbukumbus. What we use is situation. We do what we call situation analysis. Wasomi wa mambo yao ya kipumbavu sana. Situation analysis. Una analyze situation. Inakutia baridi mpaka unaona hapa haiwezekani. Hakuna njia hapa. Hapana, use kumbukumbu analysis.
Amen.
Tumia kumbukumbu tu. Yeah. Analyze, tumia kumbukumbu.
Amina.
Amen, brother. Yeah. Lakini ukiangalia situation analysis, situation ngumu. Mimi naangalia Wakenya leo wanaangalia situation analysis. Oh, unga umepanda bei. Hata ukishuka shilingi hawaoni, ni bado umepanda tu. Sababu wanaangalia situation analysis badala ya kuangalia kumbukumbu kwamba haijalishi umepanda haujapanda, ni sijakufa na njaa.
Yes.
Yeah. Kumbukumbu ya kuishi hawana, wanatumia situation analysis. Wangapi wameanguka barabarani sababu ya njaa hapa? Kuna? Mimi naangalia, mimi nilikuwa nikiona mapicha zamani, nina kumbukumbu ya shida za Kenya. Nilikuwa nikiona picha vitoto vinapigwa picha Kenya, yeah? Vimekonda Viturukana. Si ndio? Visomali kwa magazeti na picha na TV. Siku hizi nikiangalia hata palipo na njaa katoto kamenona.
Amen.
Yeah. Yes. Hata yule mama mzee anaongea anasema hakuna unga, lakini bado ukimwangalia hayuko sawa. So wanatumia nini? Hawana kumbukumbu ya kuona kulivyokuwa kubaya mpaka vile kumekuwa leo. Ubaya haujaongezeka, wema ndio Mungu amezidisha, because kila ubaya ukizidi Mungu anapandisha wema wake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila kukizidi kuharibika, wema wake nao anaupandisha.
Amen. Sure.
Yes. Praise be to God.
Amen.
Tukitumia kumbukumbu tunaweza kuona vile Mungu alivyo mwema.
Amen.
Praise be to God. Tazameni, kumbukumbu itakuonyesha jinsi Mungu amedhihirisha nguvu zake ndani yako. In you, si kwa mwingine, inside you. How God has manifested his power in your own life. Before you see other people's life, see your life first. Hallelujah. Hey, me, I sit down, I go through from the day, I look from the day I was in my mother's womb, because I know the history of my life. All right? I was not supposed to be born because nimeambiwa nilikuwa nimepiga magoti. Kwa hivyo kutoka ni ngumu. Si ndio? Na mother akajua basi mambo ni mabaya, siku hizo shida moja kwa moja. Mungu alinigeuza tu. Another woman ambaye naambiwa alikuja sijui akamwambia mama usijali, nitaweza kumgeuza, akamshikashika mama tumbo hivi, wale wakunga wa kizamani, akamfanyia, akamkanda. All right? Akamkanda tumbo. This me, I didn't know I was there huko ndani, but I was born normally. Then I get born with a heart ambayo ina shimo. Nimezaliwa normal, sikufia tumboni, tena nimetoka nina shimo kwa moyo wangu, si ndio? Watoto wa mashimo hawaishi. They don't live. They just die. Mpaka afanyiwe operation. Sasa mimi sikufanyiwa operation yoyote. I'm still here talking. Kama liko liko, kama lilienda lilienda, shauri yake. Kumbukumbu yangu ni kwamba alikuwa na uwezo juu yangu. I look at back and sema, you know, I was born in Likoni here, pale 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 Bina nakaa hapo hiyo nyumba hapo. Wenzangu wote nilizaliwa nao pale, nikiwaangalia na mimi tofauti. Ni kumbukumbu. There's nothing special I did. Ni kwamba tu Mungu alinichagua, akanibadilisha, akanisoma. Hata shule mimi niwaambie kweli na msikopi. Hii ni Mungu najisikia kusema, nitakopi mtaanguka.
Mkopi mtaanguka. Don't copy. But it happened like this. KCPE yangu si ni kesho. Mimi nilikuwa nasoma, kusoma nilikuwa nasoma, kusema ukweli kabisa nilikuwa nasoma sana, lakini nilikuwa nikisoma kwa siri. Alright? Nje nacheza, lakini nyumbani nilikuwa nikijifika mahali nasoma. Sasa hiyo siku mimi nikasahau kuna KCPE kesho. Unajua nilikuwa mtoto mjinga. Saa nyingine ujinga kusema hivyo. Nikasahau vijana wa kuenda baharini wakapitia pale kwetu. Wanabeba mishipi waenda baharini. KCPE ni kesho. Si mimi nimesahau. Huyo nikawafuata. Kakaa baharini mpaka saa 3 usiku. Nikarudi nyumbani. Sasa watu wanashindwa, huyu jamaa anafanya mtihani kweli huyu. Sasa naamshwa asubuhi, nikaamshwa nikamwambia kesho si unajua ni mtihani wewe? Eh? Eh? Na ulikuwa na baharini usiku kwa nini? Wenzako wakisoma huko baharini. Mimi nikachukua kalamu yangu, nilikuwa tunabeba pencil tu. Si nilikuwa na KCPE ilikuwa ni ya kushare, yeah. Beba pencil yangu, kaenda. Jibu nikiangalia nalijua. Nikiangalia, yaani nikawa ambaye siwezi kueleza, I can't explain because nilikuwa nikiona lile jibu, mimi naliona nalijua. Nalijua pap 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 pap. Kamaliza nikapeana karatasi yangu nikatoka. Nilipita. Alright? Kaitwa sasa mimi nilipita kwa nini? Mimi siwezi kujisifu ati nilikuwa hatari sana. Kuna jamaa alikuwa yeye usiku na mchana yuko vitabuni. Mpaka siku moja nikakosa, sijui niseme mama, nisamee mama, mama yangu alifariki, anisamee tu. Mimi nilikuwa na mdomo mbaya sana. So kabla akaniambia wewe huwezi kuwa kama huyu mtoto ambaye yasoma kila saa. Nikamwambia ungeolewa na babake ungenizaa. Lakini kwa vile imagine na mtu amemwambia huyu bwana babake nilizaliwa nani? Kwa vile sikuzaliwa huyu niwache hivi hivi. Mimi sasa Mungu, you know I love my mom. Lakini mimi nilicharazwa vya kutosha mpaka nikajua ni makosa. Nilicharazwa. Nilicharazwa nikafungwa na mnazi mchana mzima. Ndio ajue nijue ni mama yake, nikamwambia mama nimeomba msamaha. So I learned to ask for forgiveness very early. Lakini nilifungwa na mnazi siku nzima. Unajua kivuli cha mnazi?
Yeah.
Natembea na kivuli cha mnazi. Natembea nacho hivi. Maana yake natafuta kivuli mchana mzima kuanzia asubuhi. Nilifungwa asubuhi kivuli kikiwa huku. Najua vile Mombasa jua linawaka, eh? Ni mimi na kivuli kimekuwa kifupi. Nimesimama chini na mnazi. Kikageuka nikafuatana nacho. Kikaanza kuwa kirefu nikafuatana nacho. Mchana mzima kama mbuzi nimefungwa. Sababu tu nimemwambia mama, nikasema basi, lakini sasa somehow nasema haya mambo ujue it has nothing to do with us really. God is behind us making us happen.
Yes. Amen.
Mimi nimesoma mpaka Ulaya. Sasa ningesoma Ulaya, babangu hawezi nisomesha mimi Ulaya. Hakuna atoe pesa wapi? Na nimeenda kusoma Ulaya. Sasa unaona ni mambo ya Mungu. Sasa nikiwa na kumbukumbu kama hiyo, nikiangalia mtu namwambia usijali, Mungu anaweza. Nina kumbukumbu. Kwani hiyo kumbukumbu hamna nyinyi? Siko. Praise be to God. Kumbukumbu inatuonyesha jinsi Mungu amejidhihirisha au amedhihirisha nguvu zake ndani yetu. Kwa hivyo kumbukumbu inakutia nguvu. Kumbukumbu inakutia nguvu, si ndio?
Amen.
Jaribu uone kama kumbukumbu itakutia nguvu. Haleluya. Hii inakutia nguvu hapo, anasema hata hii nayo.
Inaweza.
Unaona hali, anasema hali hii, ngoja nirudi kwa kumbukumbu. Nikirudi kwa kumbukumbu, nikirudi sioni hali, naona solution.
Hey.
Hallelujah.
Amina.
Praise be to God.
Yes.
I look at the solution. Yes. Kabisa.
Amen.
Yes. Tumieni kumbukumbu. Nitawapatia watu walitumia kumbukumbu naona vile walifanya makubwa. Kumbukumbu inaondoa uoga. Hebu sema kumbukumbu inaondoa uoga. Uoga kabisa, unakuwa sasa si muoga tena, sababu umeona mambo yalivyo. Mungu awabariki sana. Na ikiwa kumbukumbu inaondoa uoga, basi nitawaelekeza kitabu cha First Samuel. Niwapatie mfano wa jamaa alitumia kumbukumbu.
First Samuel, eh? Sema kuanzia hapo yote. Kuna jamaa alikuwa akiitwa Daudi. Daudi, unajua Daudi? David, eh? Daudi siku moja wanyama alikuwa akilisha. Dubu akaja kuteka kondoo, kenda akamshika akampasua. Pap, akiangalia na dubu, dubu ni ngumu. Simba akamaliza simba. Akaona. Sasa siku moja akatokea jamaa mmoja aitwa Mfilisti. Shujaa katika kambi ya Wafilisti. Ati urefu wake ulikuwa mikono 6. Sasa angalia, hesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na shubiri yake. Alright? Hebu mpime huyo mtu. Brother, simama ukupime wewe na mkono wako. Huyu ni mkono ngapi? 1, 2, 3 na shubiri. Sasa double yake. Double yake ndio jitu lenyewe. Sasa jitu la double nasimama unalionaje?
Ah, come on.
Daudi angeangalia hali, ai.
Ah, atoshi.
Wale Waisraeli wote kwenye kambi waliangalia hali. Si ndio?
Kweli.
Waliangalia hali wakaona hii hali ni ngumu. Wakashindwa wote. Mpaka mfalme akasema pakatokea mtu mmoja nitampa mtoto wangu. Lakini sasa Daudi alipokwenda pale, napenda Daudi hakuangalia hali.
Yes.
Haleluya. Hakuangalia hali hata kidogo. Mwingine alikuwa ni Joshua, si ndio? Unajua story ya Joshua?
Eh.
Walipoenda kuchunguza, walipochunguza hali ilikuwa vipi huko?
What was?
Watu mapande ya watu, sio? Ukuta uliozunguka pale, mpaka farasi zinapita juu yake. Yaani hapawezekani. Hiyo ndiyo hali. Joshua angeangalia hali wasingeifanya vyovyote. Alright? Sasa angalia Daudi.
Eh.
Daudi amekaa akaangalia kumbukumbu. Angalia kumbukumbu ya Daudi. Soma na mimi pamoja. Fungua kitabu cha 1 Samuel 17 hapo 37. Lakini kuanzia juu iko kumbukumbu. Kuanzia 34, 35, 36 hapo nataka 37. Daudi akasema, anamwambia nani? Anashuhudia nani sasa? Anashuhudia mfalme Saul, si ndio? Are we together?
Yes.
Nimewapoteza jamani.
Kweli.
Tuko pamoja, eh? Anashuhudia nani? Sauli.
Sauli.
Sauli anamvalisha madude. Unajua Sauli anaona hali hii mpaka ipatiwe hali nyingine.
Ya kusaidia.
Hii hali ilivyo yataka hali kama ile ile wapambane nayo ili ya kuisaidia iwe kama ile hali. Hiyo ndio Saul anaona. Daudi anaona kumbukumbu.
Amen.
Anasema unaona, Daudi akasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba.
Simba huyo.
Kumbukumbu. Amekumbuka pale makucha ya simba akiokolewa.
Yes.
Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, huyo huyo ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Simba. Yes. Amen. Yes.
Sauli akaona huyu shauri yake, akamwambia Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Maana umekataa kuangalia hali. Wazungumza habari ya kumbukumbu, haya nenda basi na kumbukumbu zako. Hiyo mambo amelipata siku nyingi sana kuambua nenda kumbukumbu. Na huko mbele watakuja kuona yes imekuwa.
Yes, imekuwa.
Hallelujah.
Amina.
Praise be to God. Watakwambia we enda, Bwana awe na wewe, shauri yako na Bwana wako. Lakini wewe unajua kumbukumbu unayo. Kama aliniepusha na makucha ya simba, akaniepusha na makucha ya dubu, basi huyo huyo ndio sasa aenda kudeal na situation hii ambayo niko nayo. Hallelujah. So you situation wait. Yeah, hali ngoja, mimi naja na kumbukumbu. Praise be to God. Hallelujah.
Hatusemi ya mambo, ndugu zetu waliotangulia walifanya haya mambo.
Yes.
Yeah.
Amen. Mm.
Praise be to God. How many believe that if you have kumbukumbu na uiangalie sawa sawa, your fear goes?
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Mawazo uliokuwa nayo ya kukuambia yawezekana, haiwezekani, labda, pengine, ni shaka hizo. Shaka goes away.
Goes away.
Hallelujah. You say he is the same yesterday, today, and forevermore.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Yes.
And whatever he did yesterday, he will do today. Hallelujah. And it doesn't matter what people tell me. Nenda naye, ndio, mimi naenda naye.
Nenda naye.
Hallelujah. Praise be to God. Wanasema nenda naye, lakini walikuwa wajua jamaa anaenda kuuawa huyo.
Kwisha huyo.
Huyo kuisha mambo yake. Na akajaribu kuambia hali na kanaangalia kumbukumbu. Wacha kaenda kumbukumbu yake. Praise be to God. Hallelujah. Unajua hata yule jamaa mwingine Deuteronomy, walikuwa wameambiwa tu msiogope. Msiogope. Mungu Bwana wenu ambaye anatembea mbele yenu atawapigania
Mm. Yes. Yeah.
kama vile kumbukumbu alivyowapigania Misri. Unaona? Wanapewa kumbukumbu.
Hiyo.
Unaambiwa aliwapigania Misri. Huyo huyo aliwapigania Misri ndiye huyu tuliye naye sasa, atatupigania hapa pia.
Yes. Amina.
Mimi na jamii yangu nitamtumikia Mungu.
Yes. Thank you.
Haleluya.
Ah.
Siogopi.
Mm.
Wale jamani wakubwa sana. Kwani wa Misri walikuwa si wakubwa?
Yeah.
Si walikuwa na silaha zote? Sisi alikuwa hatuna silaha.
Yote. Yeah, hatuna Yeah.
Kulikuwa na bahari ya Shamu. Sisi tulikuwa tungepitaje? Hatuna mashua.
Mm-hmm.
Lakini tukiwa na kumbukumbu hiyo, kumbukeni.
Yeah.
Praise be to God.
Amina.
Kumbukeni. Praise be to God. So, kumbukumbu ni muhimu sana. Praise be to God.
Mm.
Kwa hivyo, msiogope. Mungu ashawafanyia mambo mengine mmeyaona, mnayajua. Msiogope kuyasema. Yaseme tu. Sema tena bila uoga. Why are we afraid? We have a memory. Hebu niwaulize hivi swali leo. Yaani hakuna kitu katika akili yako unaweza kuchukua ukileta ukiona vile Mungu alifanya maishani mwako. Kiko? Kiko eh? Hiyo ndio kumbukumbu ulionayo, si ndio? Kama alifanya, kwa nini leo hafanyi? Kwani ameenda wapi? Kwani ni Mungu wa Baal ambaye amelala?
Mm.
Eh? Si ni Mungu mwenye uwezo ambaye anaweza, si ndio?
Mm.
So go back to your memory, see what God has done. That's where you get your faith from. Hallelujah. And God makes sure, Mungu hakikisha atakufanyia kitu ili uwe na kumbukumbu. Alright? Mimi ukiona courage yangu pale tu. Oh my God, thank you God, I really thank you God. I really thank you God, I really thank you. Watu hawajui pale courage yangu mimi ilitoka. Si niwaambia siku nilikuwa nimekaa chini hapo mahali. Jamaa akaombea mtu. Si niwaambie story. Eh? Watu wamekuja kuombewa. Si mimi siombi, mimi nimekaa hapo. Anayeomba ni mwingine. Alright? Akaombea huyu, akaombea huyu, akaombea huyu, akifika huyu akiombea huyu, nikasikia kitu kiniambia huyu amepona. Si ndio? Sasa Mungu alitaka kunipatia kumbukumbu. Kwa sababu sio mimi nilikuwa nikiomba, alitaka kunipatia nini? Kwa hivyo Mungu kupatia kumbukumbu hata kama sio unahusika na hilo jambo, lakini atakupatia kumbukumbu ujue alifanya. Alright? Hiyo kumbukumbu ikija, acha niwaambie nikiwa hapa, hiyo kumbukumbu ikija, hakuna kitu siwezi kusema. Alright? Unaambia mwambie huyu amepona. Amepona. Lakini jamii kuambia mtu huyu amepona na si yeah, ni nani huyu ambaye amepona? Sio mimi nimeomba. Sasa ni kidomodomo gani? Lakini nikasema, dada wewe njoo. Mungu amesema umepo.
Haijalishi walihubiri mara ngapi kwamba kuna manabii wa uongo, mbona bado kidonda kipo, hiyo sio shida. Siku ile Mungu anipe kumbukumbu, shetani amenitia uoga mpaka naenda kuomba msamaha. Nikiangalia hali, wajua hali ilikuwa mbaya. Hali kanisa zima limehubiriwa mimi ni nabii wa uongo. Na unaambiwa mtu akisema hivyo mpaka atubu. Sasa tunaenda kutubu tu. Tunaenda kutubu. So wakati nimeamka kuomba ruhusa nitubu, ndio huyo mama anaingia akidansi, amepo. Si ni kumbukumbu hiyo sasa tosha. Tosha kwamba it does not matter. And that was a cancer ya mguu. Ile donda ndugu eh. Unajua madonda ndugu yale ambayo yanaambiwa hayaponi, hata kovu halikubaki. Mark, brother, there was no mark, not even a mark left on the foot. That for me ikawa ni kumbukumbu kubwa sana. Hata nikiona nini nasema hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hata kama ni kansa, sawa sawa na mapenzi yake itapona. Hey, all right. Me, I was, let me tell you, that's why I don't fear to say this thing. I was sitting somewhere and somebody was giving me food, and I saw a small baby, white, brown baby, washing my hands. And I was stupid enough to say, call me that brown baby to wash my hands. And there was no baby in that house. Hallelujah. But that baby came. So, don't I have kumbukumbu? That baby washed my hands one day, nikila chapati na maragwe kwao nyumbani, kama vile nilivyoona pale kabla hajapatikana. Hali niliyosomewa njiani, kulikuwa na watu watatu walinisomea mpaka kwangu nyumbani. Three people walinifuata mpaka kwangu nyumbani wakiniambia hali. All right. Praise be to God. Wananiambia kabisa, wewe mjinga sana. Wewe unaenda kusema bla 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 mambo watu wajui. You don't even know. Wataka kujifanya hapa wewe ni wa Mungu. Sasa unawajua wale? Siwajui. Bwana ukajifanya kimbele mbele. Nimesomewa mpaka nyumbani kwangu nikafikishwa, nikabakia na mmoja wao. Wale wengine wakaenda, mmoja tukabaki. Is a dear brother, is a minister. Akaniambia, brother, be careful, I love you. Yeah. Brother, hiyo mnyuma unapitia, be careful, I love you. Next time we go someplace, control your mouth. You are a good brother, and God wants to use you, but you have too much. Control your mouth, brother. You see, now you are causing problems. Okay, do you know the condition? I was told, you are told what? I said, please leave me alone. I just said it because it happened that way. I know I have a memory. I told them I have a memory when I was in the Tudor church, when I said the same thing, and they never believed me, but God proved me right. I have a memory. Nina kumbukumbu, usiniletee. Anambia, oh, haya. Mungu akubariki. Those are the words. Mungu akubariki. Yes. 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 It's a living testimony that that child is still there and alive and kicking and growing strong. And God is going to do wonderful things with that child. I can tell you. So don't tell me anything about anything. I have kumbukumbu. And you must now use your kumbukumbu. Utakuwa discouraged kweli kweli. Utaambiwa wacha upuzi wako. What are you? You don't know how it feels. Wewe huwezi kuelewa ni kitu gani mtu husikia huko ndani wakati marafiki zako wanakusindikiza mpaka nyumbani wakikusomea. Wakati minister anaamka kuhubiri, kukuonesha kwamba, kuonesha umati kwamba wewe umuongo. Do you know how it feels like? It feels like being betrayed by your own People. The way Jesus felt when Judas betrayed him. That's why it feels like so painful. But you don't worry. Kuna kumbukumbu. God will do it. But I can guarantee you. And I stood with it. I said, I know. Namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana kwake. I sang that song to the brother who was left in my house. Akaniambia ni kitu gani kimewekwa amana? Nikamwambia mimi, as you see me, nimewekwa amana kwake Bwana. Nikaenda kuhubiri pahali kuhusu the next time tukiwa na huyo brother, nikapata nafasi ya kuzungumza habari vile Mungu kile kitu amechagua, si ndio? Na kukiweka kama rahani, eh? Lazima akikomboe, lazima akikomboe. Akanisomea tena huyo brother, watu wamewekwa rahani. Nikamwambia sijasema umewekwa rahani, nimesema pale Mungu kama kuna kitu Mungu ameweka rahani, lazima akikomboe. Na sisi tuliwekwa rahani, hatukuwa tumepotea. Sisi hatukupotea, sisi tuliwekwa tu rahani hapa duniani. Mimi sikununuliwa na shetani. The devil never bought me. No, I was just placed in his kingdom. Si ndio? So God must come and komboa me. Nikatolewa makosa tena. Nikasema Mungu wewe sina shida. Lakini ndio nataka kujaribu kuambia, ukiwa na kumbukumbu usiogope kutolewa makosa. Usiogope watu kukuambia wewe ni sijui unajifanya. Unajua Daudi aliambiwa anajifanya. Ndugu zake walimwambiaje? Wacha kujifanya, rudi ukalishe huko. Wacha kujifanya nini hapa mbele ya mfalme wewe? Rudi huko, toka hapa. Karibu akachape. Lakini alikuwa na kumbukumbu. Praise be to God. Na sote hapa tuna kumbukumbu. Alright? Lakini shetani anajaribu kuimaliza nguvu zake kupitia midomo ya watu. Kataa, sema mimi nimewekwa amana. Alright? Mwimbie mtu, mwambie namjua